Wananchi wa kijiji cha Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, wametakiwa kuachana na uharibifu wa mazingira bahari. Lengo ni kuona viumbe waliokuwemo humo wanaishi kwenye mazingira mazuri. Ameeleza hayo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Ayubu Mohamed Mahamudi wakati akitembelea kituo hicho cha Mnarani kinachohusiana na ufugaji wa kasa. Lengo ni kuimarisha vivutio vya watalii kwa wageni wanaoingia pamoja na kuongeza pato la taifa. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Ayubu amesema serikali ya awamu ya 8 imekuja na sera mpya ya uchumi wa bluu itakayoweza kuleta tija na maendeleo, na amewaomba wizara hiyo kwa kushirikiana na wizara ya utalii kwenda sambamba katika kuhamasisha na kufanya kazi zao, kwani utalii una mchango mkubwa katika kuleta maendeleo, pamoja na kuwataka wananchi wa kijiji hicho kuendeleza ufugaji huo wa kasa ili kuwa na kasa wengi watakaoweza kuzaliana kwa wingi.
Nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru wenzetu wa Mnarani Aquarium kwa kuendeleza utamaduni huu mzuri wa kuimarisha kivutio hiki cha utalii katika nchi yetu, ambacho ni zoezi la uachiaji na uhifadhi wa kasa katika eneo hili la Mnarani Aquarium. Sisi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kwetu sisi hili ni tukio la pekee na la aina yake ambalo linaashiria wenzetu hawa kuendelea kutunza viumbe adimu duniani wakiwemo kasa. Kwa mnasaba wa shughuli yetu ya leo, sote tunafahamu kuwa kasa ni mnyama adimu hapa Zanzibar na duniani kote, na uadimu wake unatokana na sababu mbalimbali ambazo baadhi yao zilielezwa hapa kupitia risala, kwamba moja ni kutokana na kukosa mahali sahihi pa kuweza kufanya shughuli zao za kutaga na kutotoa, kwa sababu wanyama hawa mazalio yao ni tofauti kidogo na samaki. Samaki wanahitaji matumbawe yaliyo baharini, ambako kwa kiasi kikubwa tuna nafasi ya kuhifadhi zaidi, lakini kasa wanahitaji ufukwe ambao sisi kama wanadamu, kama taifa, kwa sasa tuna matumizi nao mengine ambayo yanakwaza matumizi ya uzaaji au kutaga kwa kasa.
Akisoma risala hiyo, Ali Ibrahim Hamisi amesema kituo hicho ni cha mwanzo kwa kutazama bayo ya viumbe hai jamii ya kasa ambapo vimekuwa na mchango mkubwa. Aidha, kituo hicho kinajishughulisha na ufugaji wa samaki mbalimbali pamoja na kutoa elimu kwa ufugaji huo sehemu mbalimbali pamoja na kutoa elimu ya ufugaji huo ndani hata nje ya Zanzibar.
Kituo cha Mnarani Aquarium kiliamua kujishughulisha na uhifadhi wa kasa na mayai yake kwa upande huu wa Kaskazini Unguja. Hata hivyo, huduma na msaada wa kuhifadhi kasa unatolewa hata nje ya maeneo ya Nungwi kama vile Kizimkazi au mahali popote ambapo tumepata taarifa za kuwepo kasa ambao hawapo salama. Mbali na uhifadhi wa kasa, Mnarani Aquarium inajishughulisha na ufugaji wa samaki aina mbalimbali. Shughuli hizi zimekuwa ni kielelezo sahihi cha uendeshaji wa utalii wa kimazingira, ecotourism. Wageni mbalimbali hufika kwa ajili ya kufanya utafiti na wakati mwingine shughuli za kawaida za utalii, kwa mfano kuona samaki na kasa katika mazingira yake halisi. Aina ya shughuli zinazofanywa hapa zimesaidia zaidi ya vijana 25 kupata ajira, hivyo kuongeza kipato chao na familia zao. Katika mazingira haya ambayo viumbe kasa na viumbe wengine walioko hatarini kupotea wanapitia, tunaiomba serikali na mamlaka husika zifanye kazi kwa pamoja, teamwork, katika kuona swala la usimamizi wa mazingira yetu na mazingira ya bahari yanapatiwa nafasi ya kuyalinda na hivyo kusaidia kulinda na kuhifadhi viumbe hawa na bioanuwai ambazo zipo hatarini kupotea.
Zoezi hilo limeenda sambamba na kutembelea mazalio ya kasa pamoja na uvutaji wa kamba kwa wageni na wenyeji wa kijiji hicho. Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.